Changamoto ni ile hali au ni kikwazo cha mtu kufikia katika hatua fulani. Na kwa upande wangu katika historia ya maisha ninaweza nikasema nimepata changamoto nyingi kwa sababu kila binadamu lazima akutane na changamoto. Lakini mojawapo ni pale ambapo nilikuwa nalenga kuwa daktari nikiwa katika masomo ya O level, lakini kwa bahati mbaya nilipofika kidato cha nne nikakosa credit ambayo alama ambayo inanifanya nifike katika ile hatua. Ile ni changamoto. Kwa hiyo nilichokifanya nikarudi nyumbani nikatuliza akili kama kijana ili nisije nikatafuta njia nyingine nikapotea. Na kwa bahati nzuri baada ya mawazo mbalimbali, michango ya watu, wazazi, siku tatu kabla ya deadline kufika kwa baraza la mitihani kufunga lile dirisha, nika apply kwa ajili ya kufanya tena mtihani kwa mara ya pili. Na pale nilifanikiwa kufikia ile hatua ambayo nilikuwa naitaka. Na hicho ndicho ambacho najivunia sasa hivi kwamba nipo sehemu nilipo sasa hivi baada ya kukutana na changamoto, nikarudi nikatuliza akili kama kijana, nikaweza kufanya tena kwa mara ya pili ili niweze kufikia yale malengo ninayoyataka kuyafikia.
Changamoto ni kama alamu ya kumwaweki mtu kutoka katika sehemu moja na kwenda katika sehemu nyingine. Tuchukulie katika experience ya maisha ya kawaida, mfano binti ambaye ni mwanafunzi akapata ujauzito. Kwa hiyo ile changamoto ambayo amekutana nayo wakati akiwa katika masomo ni kama changamoto ya kumrudisha nyuma, lakini anapopatiwa nafasi nyingine ya kuweza kurudi katika masomo yake inaweza kumwaweki sasa kujua kwamba kumbe mwanzoni nilikosea hivi, lakini baadaye anapopatiwa fursa ya kurudi darasani anaweza sasa kupambana zile changamoto, na yumkini anaweza akachukua sasa ile fursa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wasichana wenzie.
Changamoto tuseme za kiuchumi, tukiangalia matajiri ambao tunao sasa hivi kwenye bara hili la Afrika, wametokea sana sana, wengi wametokea kwenye hali za chini. Kilichowafanya mpaka kuweza kufikia pale ni changamoto ambazo walikuwa wanazipata kwenye maisha. Kwa hiyo tunapopata changamoto, sio turudi nyuma au kukata tamaa, tuweze kuzitumia zile changamoto kuzigeuza kuwa ni fursa ya kuanza upya ili kuweza kusonga mbele zaidi.
Inatokea labda unakuta umefeli katika masomo, unaweza ukaichukulia ile kwa sababu nimefeli, ukipewa nafasi ya kuendelea, unaweza ukajituma zaidi na ukaweza kufaulu zaidi. Lakini pia kwa kupitia changamoto hiyo hiyo ya kufeli, unaweza ukakata tamaa na kuhisi sitaweza tena. Kwa hiyo ukipata changamoto ni vizuri ukatathmini wapi ulikosea na ukafanya vizuri zaidi ili kuweza kusonga mbele.
Mtu anaweza akapata changamoto labda ya kitu fulani, lakini endapo atatafuta mtu wa karibu au ataweza kulifumbua hilo tatizo, kufumbua hiyo changamoto yake, hiyo ndio itakuwa nini? Ni changamoto, kwa sababu ameweza kutatua hilo jambo na kupata solution au njia mwafaka ya kuweza nini? Kupata mwafaka wa hicho changamoto ambacho anakutana nacho.